Wa kwanza kupokea tuzo kwetu alikuwa ni Haji Manara.
Oh wow, my big boss.
Yeah. Sababu ilikuwa gumzo, ilikuwa ni harusi ya gumzo, kwa hiyo yes, alistahili kwa mwaka wake. And kwa mwaka jana tulikuwa na Rich Mitindo.
Rich Mitindo.
Yes. Hiyo ni kawaida, unajua kuna vitu viwili. Kuna mtu ambaye anakubali kushindwa na kuna mtu ambaye hakubali kushindwa. Ustahimilivu, sababu kuna ups and down. Kama mmeweza kudumu kwenye hii ulimwengu pia una mambo mengi. Kwa hiyo pia wao kuweza kuhimili mitikisiko ya watu, drama, sijui mitandao na kila kitu. Unastahili ya. Hivi unajua kwenye sensa wanaume mko wengi, wanawake tuko wengi sana kuliko wanaume.
Yeah, of course hiyo ipo, lakini cha kushangaza sasa.
Unajua mnaweza mkaoa wawili wawili na bado tukabaki.
Eh.
Tena nakwambia okay. Mwenye iPhone ndio aje ampige picha bi harusi, so what if mama mkwe ana Infinix? You see?
Okay.
Kwa sometimes kuna vitu ambavyo wewe kama wewe unakuwa huvijui kama umefanya.
Of course, mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, siku hizi wananiita Benga, taa ya mtaa. And of course mtaa umeitika, tumekuja mtaani huku, tumekuja kukutana na ndugu yetu ambaye ana jambo lake. Kwa ufupi atatuambia anaitwa nani, lakini kile ambacho tunahitaji kuzungumza kwa siku ya leo tutaenda kukifahamu. Mrembo, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Can I give you hands?
Yeah.
Wow. Nice. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zoe, ni project manager wa Harusi Award.
Harusi Awards.
Tuzo za harusi.
Tuzo za harusi.
Ndio.
Oh, yes. Bana, kama ambavyo umemsikia, kitu ambacho tutaenda kukizungumzia ni kuhusiana na hizi tuzo kwa ujumla. Imekuwaje, wazo ilikuwaje na vitu vingine vingi sana. Kwanza nataka kujua kwa ufupi Harusi Awards ni nini kwa wale ambao hawafahamu kwa ujumla.
Hizi ni tuzo ambazo zinasherehekea vendors mbalimbali ambao wako kwenye hii category nzima, wa kuanzia wapambaji, watengeneza keki, everybody. Tuna category nyingi sana kuanzia entertainment, ma DJ ambao wanafanya hizi kazi, wanaoshona hizi nguo, kuanzia suti, nguo ya bi harusi, kwa sababu ni sekta ambayo inakuwa, na tukiangalia kwa nchi yetu watu wanaoa kila siku, yani weekend venue hazipatikani. Yeah.
Of course umeelezea kwa ufupi, lakini tunahitaji kujua wazo lilikuwaje na ilikuwa mwaka gani mpaka mkaanzisha kitu hiki.
Okay, before tulikuwaga na Harusi Trade Fair miaka ya nyuma kabisa, ambapo baadaye ikaja kustop baada ya miaka 8. Tukaanzisha tuzo za harusi kwa sababu tuliona kwamba ndio tuna hii trade fair, lakini how tunaweza kucelebrate hawa watu ambao wako kwenye muda mrefu kwenye industry. Tukaona tuje na tuzo ambao sasa hivi ni mwaka wa 4 tunasherehekea hawa watu. Yes.
Okay. Mwaka wa 4 ni kitambo sana.
Yes, ni kweli.
Mpaka sasa hivi imekuwa ni 2024. Kuna watu ambao walihusika hapo mpaka kufika hapa. Labda unaweza kuturudisha nyuma kidogo kutuambia kwenye baadhi ya miaka ya nyuma ambayo imepita ni nani na nani ambaye aliwahi kushinda labda tuzo hii?
Okay, kuna category mbalimbali kwa sababu tunakuwa na two ways. Ya kwanza ni kuna audit ambao ni votings, na njia ya pili ni juries, majudges, ambayo kuna categories mbili ambazo majudges wanachagua wao wenyewe. Ya kwanza ni Wedding of the Year na kuna Lifetime Achievement, ambayo kwenye Wedding of the Year kuanzia 2021 mtu wa kwanza kupokea tuzo kwetu alikuwa ni Haji Manara.
Oh wow, my big boss.
Yeah. Sababu ilikuwa gumzo, ilikuwa ni harusi ya gumzo, kwa hiyo yes, alistahili kwa mwaka wake. And kwa mwaka jana tulikuwa na Rich Mitindo.
Rich Mitindo.
Yes.
Natamani pia kujua details ndogo kuhusiana na hivyo vipengele ambavyo wameshinda. Mlikuwa mnaangalia nini haswa? Tuanzie kwa Haji Manara mpaka kwa Rich Mitindo.
Okay, mostly kwa sababu pia harusi zinakuwaga nyingi. Hapo mwaka katikati nimeacha kwa sababu alishinda mtu ambaye yuko kwenye serikali sana, kwa hiyo pia yes.
Okay.
Lakini wanaangalia jinsi harusi ilivyoshika watu. Yaani emotional imekuwaje, watu walipokeaje kwenye jamii, ni watu wangapi walihudhuria, decor zilikuwaje, yaani je, katika hiyo harusi imeweza kuajiri watu wangapi? Pia ni kitu cha muhimu zaidi.
Kwa kiufupi ni harusi fulani ambayo ni matashtiti, lazima kuwe na vitu.
Yes, imetrend sana, inajulikana. Yaani mtu akizungumza anasema yes, ile harusi tunaikumbuka.
No.
Yeah.
Bosi ya mwaka huu pia amefunga ndoa na harusi. Huenda pia tutegemee kwenye category kumuona, huenda pia kushinda, kwa sababu hata mwaka huu sijui labda watu wanaweza kusema mimi ni mfanyakazi wake, lakini imeenda sana. Tunajua yupo na Zailisa na kila mmoja wakati wanafunga ndoa na kuwa pamoja walishuhudia ni katika ukubwa sana. Okay. Tukitoka hapo, Wazo limekuja lakini pia jamii imeipokea.
Yes.
Kuna faida gani ambayo watu wanaipata au jamii wanaipata kulingana na hizi tuzo?
Okay, kwa kipindi ambacho kimepita miaka 3, wale ambao wameshinda wameweza kutuambia hizi faida ambazo wamezipata, ikiwepo kujulikana pia. Unajua ile the whole process ya kwamba wewe umekuwa nominee, umeonyesha mwingine pia akakuposti, mwingine akafanya nini, kwa pia inakusaidia kuwa nini? Recognized, pia kuna networking pia, alafu pia imekuwa kama hatua kwa wengine kushinda tuzo zingine. Kuna mmoja akashinda East Africa kutokana na hivi kwamba okay, kama Watanzania wameona kwamba wewe unastahili hiki, it means kwamba pia unastahili pia uko mbeleni. Yes.
Oh, okay. So kutokana na hicho ambacho kinaendelea, nyie binafsi kwenye category ambazo mmewaweka hao wahusika, huwa mnatumia njia gani kuwapata?
Okay. Hiyo pia inakuwa ni changamoto sana kwa sababu tukizungumzia swala kama MC, MC wako wengi sana Tanzania. Wengi mno. Kwa hiyo ukisema kwamba iwe open to the whole public inakuwa pia ni shughuli sana kwa sababu huwezi kumkata huyu, huwezi kumwacha huyu. Kwa hiyo tunataka mtu awe committed kweli kwamba mimi kweli nataka kushiriki. Kwa hiyo commitment ni kitu cha kwanza. Sababu kuna siku tutakupigia simu tunataka kazi zako, lakini kama ni kitu ambacho umefanya for fun, huwezi kujitolea kufanya vitu. Kwa hiyo ni commitment ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni tuna auditors wanaitwa Innovex. Kwa sababu sisi pia unajua kwa kampuni tumekaa miaka mingi, tuna kama miaka kama 20 na kitu. Kwa hiyo tuna watu wetu pia. Kwa hiyo ili kuepusha hiyo watu wetu ni mtu wangu, ni mtu wa huyu, bora tuwe tuna auditor ambao ni Innovex. Alafu kiacha hivi pia tunakuwa na jewelries. Kwa miaka tofauti tumekuwa na Maznat, tumeshakuwa na Vanda, yani tumekuwa na tofauti tofauti tunabadilisha. Ili pia aweze kuangalia hawa watu ambao wamepitishwa, ambao wapo, kazi zao zikoje, customer care zao zikoje, quality ya kazi zao zikoje. Kwa yes.
So kuna watu ambao wenyewe huwa mnawaangalia, lakini kuna watu ambao wao wenyewe baada ya kuona maybe tangazo na ushiriki wa miaka ambayo imepita huwa wanakuja wenyewe.
Yes, huwa inakuwa hivyo.
Oh, okay. Naamini pia kuna watu ambao walishawahi kushiriki lakini wakakosa hizi tuzo. Kuna changamoto yoyote ambao walishawahi kuleta labda complaints na vitu vingine?
Hiyo ni kawaida, unajua kuna vitu viwili. Kuna mtu ambaye anakubali kushindwa na kuna mtu ambaye hakubali kushindwa. So kuna two ways, mtu analeta malalamiko tunamwambia, sababu sisi ni organizer, lakini sio ambao tunahesabu votes. Kwa hiyo tunamwambia kwamba andika email kwa auditor. Atakuonyesha kwamba judges wamekuwa percentage ngapi, voting zimekuwa percentage ngapi. Hiyo inakuwa very simple kwake na ni rahisi kwake. Lakini kuna mwingine pia anakuwa anaweka maoni kwamba mimi sijashinda, mbona huko nje nashinda? Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba watu wako wanakupigia kura, ndio kupiga kura ni only 40%. Lakini ni kitu cha msingi sana kwa sababu kama mtu amekupigia kura, it means kwamba ameona kazi yako. Hata kama ni rafiki yako. Unajua hata rafiki yako akiwa na kazi mbaya huwezi kumpigia kura pia, unaona ni yeyusho fulani hivi. Kwa hiyo na hakika kwamba hawa ni wateja wako na wanaokupigia kura.
Yeah.
Sababu kama photographer na photographer kashinda mfululizo, hajawahi kutoka. Yaani akija mwingine mkubwa mpaka wenyewe tunajiuliza okay, why anashinda, lakini ni ile watu ambao wanamtrust ni wengi. Kwa hiyo saa nyingine wateja pia wanakuwa ni wengi. Unakuta wanakubeba pia. Yeah.
Okay, so katika hao ambao walishawahi kuja ku complain, kuna mmoja hata ambao unamkumbuka kiasi kwamba huja sio kwa ubaya, lakini kuna ile tu kwamba alishawahi kuja bwana kusema jamani, mimi mbona nina vitu vingi nimefanya lakini tuzo yangu hamjanikabidhi.
Naomba sitaji majina ila wako.
Seriously?
Yes, wapo. Wako ambao mpaka unaona kabisa kwamba okay.
Kuna sekta gani? Ya hii ya harusi kama kina Bugatti, ya photography au kuna sehemu gani?
Ni zote kuanzia kwa MC, kuanzia hina, yani a lot of categories.
Oh.
Mtu anakuita like huyu kwa nini kashinda, huyu mwingine kwa nini hajashinda, kwa nini mimi naamini kwamba nilikuwa nastahili kushinda, kwa this year sijashinda. Kwa hiyo ni photography, yani ni category nyingi sana. Yeah.
So huwa mnawaambia nini kwamba wanaweza kashiriki wakati ujao au ndio basi tena?
So kuna two ways, kuna mwingine ni mkubwa tu. Yaani unajua kuna mwingine anajiona kama mimi ni mkubwa natakiwa nishinde. Lakini hajui public wanasemaje. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti kwamba how the public na kuview ni vingine tofauti. Kuna mwingine anampigia simu naambia naomba nione kazi zako, naambia mimi nina base kubwa ya watu, hata msipoona kazi zangu watu wananipigia kura. Umeona eh? Kwa hiyo yeye anaamini, anajiamini kwa segment hiyo, lakini hata majaji wakija watakwambia okay, huyu customer care yake sio nzuri. You see? Kwa hiyo pia sio kwamba about kwamba una base kubwa ya watu. Je, wewe unavyowajibu wateja Communication yako ikoje, quality yako ya kazi, material unayotumia, una deliver on time au vipi? Yaani vyote hivyo tunakuwa tuna consider. Kwa hiyo pia tunakwambia kwamba maybe kitu fulani nenda kwa auditor atakupa, maana kama majaji wanaandika score na comment. Watakwambia pale kuandika comment kwamba mbona hujafanya kazi nzuri, maneno ambayo uliongea sio mazuri. Mfano like the only thing, kuna mtu alitolewa kwenye nominees kwa sababu yaani majaji walisema no kwa sababu maneno mengi. Unajua unafika MC una maneno mengi.
MC.
Yeah, kwa unakuta mpaka nafika sema nakwambia okay, mwenye iPhone ndio aje ampige picha bi harusi. So what if mama mkwe ana Infinix? You see?
Okay.
Kwa sometimes kuna vitu ambavyo wewe kama wewe unakuwa huvijui kama umefanya, lakini mtu ambaye anakuwa anakujudge anasema okay, mbona kuna neno kaongea, hebu rudisha nyuma kidogo tusikie maneno aliyoongea. Hiyo neno sio zuri. Sababu ndio mama mkwe yuko pale ana Infinix. Wewe unataka wenye iPhone tu ndio aende mbele. Kwa hiyo umesha nini? Ushaweka boundaries kabisa ya watu. Yes. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo mtu akiona hajashinda inabidi aende kwa auditor amuulize why sijashinda. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri pia, kujifunza ni kitu chema. Yeah.
Kuna vipengele vingi ambavyo watu wanagombania. Ni kipengele gani ambacho hamwezi kabisa kukiweka kwenye hizo tuzo zenu kulingana na mambo ya ndoa na mambo ya harusi kwa ujumla?
Okay, I think hakipo ambacho hatuwezi kukiweka.
Oh.
Kwa sababu kuanzia somo lipo, yeah, nyingi zipo. Sijui kipi.
Wanaambia somo hapo. Sawa, tutazungumzia baadaye. Labda tuambie kwanza watazamaji kuhusiana na jinsi ya kupata ticket na sehemu ambayo event inafanyika.
Okay, event inafanyika tarehe 28 Hyatt Regency, Dar es Salaam kuanzia saa 1 usiku. Tiketi ni 30,000 kwa 70,000, ambao normal ni 30,000, VIP ni 70,000.
Oh. Kwa watu wajiandae.
Watu wajiandae.
Hamna kodi.
Code ni this year tunatumia pinki. Kwa tuna pink and gold.
Oh, pink. Pink and gold.
Yeah.
Sawa, umeniambia kuhusiana na somo, lakini pia wakati nakuja hivi nikutana na watu hapo katikati wakaniambia pia kuna namna wewe ni somoe mambo ya ndoa, mambo ya mapenzi kidogo, kuna vitu unavijua. Of course umeongelea jambo la kushinda tuzo kwenye masuala ya ndoa. Kuna mtu anaitwa Diva na Abdulrazak, hawa ni wapenzi lakini ndoa yao ina misukosuko sana kiasi kwamba mpaka sasa hivi kuna sintofahamu za kuachana. Mkiambiwa muwape tuzo hawa watu, tuzo gani wao inawafaa?
Oh, swali lako limekuwa la ghafla sana. Lakini ingekuwa kuwapa tuzo, I think ningewapa ya ustahimilivu. Sababu kuna ups and down. Kama mmeweza kudumu kwenye hii ulimwengu pia una mambo mengi. Kwa hiyo pia wao kuweza kuhimili mitikisiko ya watu, drama, sijui mitandao na kila kitu. Unastahili ya.
Ustahimilivu, misukosuko mingi, lakini ushakupitia misukosuko wewe?
Yeah. The fact kwamba hapana. Sijawahi.
Inakuwaje wewe?
Ya kunistahili nipate tuzo sijafikia hiyo.
Lakini misukosuko ya kawaida.
Misukosuko kwenye maisha ni kwa kila mtu.
Oh.
Yani sasa na the only thing ambacho kinakufanya uwe tofauti na wengine ni jinsi ambavyo unaweza kuhimili hiyo misukosuko.
Hivyo unahisi ni kitu gani ambacho mtu anaweza akakizingatia ili akahimili hiyo misukosuko hususan kwa mambo ya ndoa?
Na kitu cha msingi ni mawasiliano na usiri pia baina ya watu wawili, kwa sababu ukishaleta kwa public, sisi kila mtu ana view yake. Mimi nitaiview kwa upande wangu kutokana na background yangu, utaview kivyako, mwingine ataview kivyake. Kwa hiyo tukija tukakuletea maneno, huyu kaleta, huyu kaleta, huyu kaleta, tunazidi kuchanganya. Kwa hiyo at least kuwe na usiri na communication, everything is okay.
Okay. Sawa. Na maswali ya A au B. Naomba uchague. Kuna ndoa hapa.
Karibu.
Kuna ndoa ya Billnass pamoja na Nandy.
Yes.
I mean pia kuna couple ya Marioo pamoja na Paula.
Yeah.
Ukiambiwa uondoke na couple moja na uipatie tuzo katika kipengele chochote, couple gani itakufaa? Nandy na Billnass, Marioo na Paula.
I think Marioo na Paula.
Yeah, ndo hivyo, lakini pia Nandy na Billnass.
Marioo na Paula.
So you select that. Why?
Kwa sababu ni vijana na pia wako kwenye ulimwengu ambao mitandao ni mingi, kwa ile kuweza kukaa na kutunza mambo yao and everything ni kitu kikubwa, na kwa umri wao pia I think ni kitu kikubwa sana.
Oh.
Sawa, umemtoa Billnass na Nandy.
Ni wazuri pia, lakini ikija kwenye segment ya age, unajua unavyozidi kukua pia.
Sio kwamba umri wame kwa sababu wamevumilia vingi nao. Ni kitambo, Marioo na Paula ni juzi tu.
Yes, lakini ikija kwenye swala la umri, unavyozidi kukua unapata pia akili ya kuwa mvumilivu na unajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo age pia na uvumilivu vinaendana. Ukiwa na umri mdogo ni rahisi kupata depression na kila kitu.
Okay.
Unasikia watoto sijui vijana wanafanya hivi, wanafanya hivi kwa sababu ya pia umri kuweza kustahimili vitu vingi. Yeah.
Umeongelea swala la umri, umenikumbusha kitu. Kuna interview ambayo amefanya El Bugatti pamoja na mke wake Zailisa. Kuna swali alimuuliza Zailisa kwamba mpaka sasa hivi wewe ni binti mdogo lakini umepitia ndoa takriban 4. Kitu gani ambacho kimefanya mpaka ndoa zako hizo zote zimevunjika? Akajibu kwamba pengine ni utoto ambao ndio ulikuwa unamsumbua. Kwako hiyo inaweza kuwa ni sababu ya mitafaruko kwenye ndoa.
Yes, pia naweza kawepo pia. Ikawa mojawapo. Sababu pia unajua unaweza ukawa na umri mdogo pia ukawa na akili za mtu mzima, ukawa na mtu mzima ukawa na akili za kitoto. Kwa hiyo pia
So utoto kwenye umri au utoto kwenye vitendo?
vitendo.
Sio umri.
Yes.
Unanichanganya wakati Marioo na Paulo umekuja kwenye umri wa kawaida.
Kwenye umri, alafu matendo anayofanya sio ya kitoto.
Oh.
Oh, yes. Kwa sababu ingekuwa ni mtu mwingine toka mimba ikiwa ndogo tungekuwa tunajua. Yaani angekuwa anafanya kama trend kwa, okay, sasa mtafanya nini? Lakini kakaa kimya na hajibu watu ovyo ovyo.
Okay.
Yaani kwamba leo huyu katoka, huyu nikaamka kaanza kujibu, huyu katoka kama ujibu. Despite pia umri wako unamruhusu kufanya hivyo, lakini kuna vingine tunaona kwamba anavizuia.
So Abdulrazak pamoja na Diva, wewe unahisi nini kinafanya mitafaruko kwenye ndoa? Kama ni umri, Diva ni mkubwa, so maybe kwa Abdul. Kwa ni swala la umri ule ule au kuna vitu vingine ambavyo umeona vimeongezeka kwenye hii ndoa?
Okay, mimi hiyo siwezi kuzungumzia.
Waambie bwana, wanakusikiliza.
No, actually mimi siwezi kuzungumzia maisha ya watu kwa sababu unajua unachokipitia wewe, uchungu wake unaujua wewe, na mimi ninachokipitia na uchungu wangu naujua mimi.
Diva pamoja na Abdul.
Mimi nita comment kwa upande wangu ambavyo ninaviona in general, lakini wewe ndo unajua unapitia nini. Ni mfano mtu hajazaa, unaambia okay, hey, na unamsema lakini hujui anapitia nini.
Lakini si unaona mitandaoni, unaona jamani, sasa sijui ni utoto huu au ni kitu gani, yani sio kwa ubaya, lakini kulingana na kile ambacho unakiona.
Pia inategemea na mtu anaweza vipi kutoa uchungu wake. Kwa kama ni njia yake yeye ya kuweza kutoa uchungu wake, it's okay kwake. Kama ndo na heal kwa njia hiyo, siwezi kumkataza mtu, nataka ajue.
Waambie basi neno la faraja ili huenda mambo yakawa vizuri.
Hamna, actually I think ni tunawapenda, wamekuwa wavumilivu na tunaiona kwenye jamii. Kwa ni kitu kizuri.
Oh, wow. Nice. So mwaka huu watu wategemee nini kwenye tuzo?
Okay, kwa mwaka huu tunatarajia, kwa sababu tunachofanya ni kwamba kila mwaka tunaboresha vitu. Hatutaki kubaki pale pale kwamba makosa ni yale yale nini na kila kitu. Kwa hiyo tunajitahidi sana kukua pia. Na tunataka pia tuwe tunaweza pia kufanya forum ya kuweza kufundisha watu kwamba kwenye sekta hii ya harusi, kwa sababu kuna mambo mengi ya kujifunza. Kwanza mambo ya insurance, utakuwa na bima, utakuwa na nini, yani vile vitu ambavyo vitaweza kumbeba yeye kama vendor kwenye biashara yake. Kwa hiyo I think tuna vitu vingi mbele ambavyo tunataka tuvifanye, watu wavione.
Oh.
Yeah.
Kosa gani ambalo mlilifanya kwenye event ambazo zimetoka lakini mnatamani lisijirudie tena na hamtoruhusu litokee?
Oh.
Au hamna kosa lolote ambalo mshaifanya?
Si makosa yanakuwa pogi, madogo makubwa yanakuwa pogi.
Kubwa, mimi nataka kubwa ambayo mshafanya, hamwezi kurudia tena.
I think yeah, moja, kuweka entertainment nyingi kwenye event ya tuzo.
Entertainment nyingi au?
Like kwamba kuwe kuna mwanamuziki, kuwe kuna nini, yani kuwe kuna burudani katikati. Kumbuka kwamba mimi sijashinda, nitaondoka. Nibaki kufanya nini? Kwa unakuta wale watu wa mwisho, wale wote ambao wana tuzo za mwisho, wamebaki wenyewe.
Okay.
Yeah, kwa sababu wale watu wa kwanza sasa mtu anasikiza muziki kweli, kashaboreka hajashinda.
Of course tumeongelea swala la mahusiano, lakini pia swala zima la ndoa. So labda pia natamani kujua kuna mahusiano ya zamani pamoja na ya sasa, kuna tofauti gani mkubwa ambao unauona?
Miaka inaenda, ndio maana pia tunasema dunia haijasimama.
Vitu viko very dynamic kwamba kila siku vitu vinabadilika, vitu vinaongezeka, vitu vinatokea nini. Kwa hiyo globalization pia inakuwepo. Kwa hiyo tunakutana na watu kwa njia rahisi, tunabadilishana mawazo tofauti na zamani kwamba mtu wa hapa ni hapa, mtu wa pale ni wa pale. Sasa hivi unaweza kusafiri ukaenda wapi ukakuta okay, kumbe wanaishi hivi. Ukaenda huko ukasema okay, kumbe nao wanaishi hivi. Kwa hiyo ukajua kabisa kwamba okay, mimi natakuwa sasa mimi nataka niishi hivi ninavyotaka. Kwa hiyo ni sasa hivi wanawake wengi tunapenda kusoma.
Sawa, lakini kuna swala la umri.
Kwa hiyo
Mwanzoni ukifikisha miaka 18 tu unaanza kuhofia kwamba bwana, hivi itakuwaje hapo mbeleni, lakini siku hizi kuna watu mpaka wanafikisha miaka 30, 29, 30 na kuendelea, lakini bado hawahofii, yani wanaona bwana maisha yatakuja kuwa vizuri. Hii kitu na kwako unaiwekaje?
Hivi unajua kwenye sensa wanaume mko wengi, wanawake tuko wengi sana kuliko wanaume.
Yeah, of course hiyo ipo, lakini cha kushangaza sasa.
Unajua mnaweza mkao wawili wawili na bado tukabaki. Kwa hiyo I think pia kwa sababu ya iko kitu kwamba sasa hivi kila mtu anataka kusimama awe na kitu. Mtandao umetufundisha vitu vingi sana tofauti na zamani, kwa sababu Facebook imeanza Tanzania 2000 na imeanza ulimwengu, yani imeanza 2000 na I think na 4 na ngapi inaanza.
Hapo ndio
Kwa hiyo sisi Watanzania imekuja kutufikia I think ilikuwa darasa la 7 sijui ndio nasikia Facebook. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa wale ambao wanakuja kukua, hawa watu ambao wanakuja ambao wamekuta wamezaliwa kwenye mtandao, maisha yao ni tofauti na sisi, na sisi maisha yetu ni tofauti na generation ile. Yani kila generation na maisha yake. Kwa hiyo I think ni mitandao inatuonyesha vitu vingi sana tofauti. Na kila mtu sasa hivi amesoma. Zamani ilikuwa elimu ni kwa watu wachache, kazi ni rahisi kupata, yani ilikuwa ni maisha yanaenda hivi, lakini sasa hivi mambo ni mengi. Wewe unataka kujitafuta kwanza. Unajua hata mwanaume anakuambia anajitafuta kwanza. Sasa mimi umri wangu unaenda, siwezi kusubiri ujitafute. Kwa hiyo kuna utofauti hapo.
Labda ufunge katika namna gani? Mwanzoni miaka 18 watu wengi sana walikuwa wanaambiwa watoke nyumbani wakajitafute kama hivyo. Wewe sasa hivi labda ukipata mtoto wako mpaka miaka 25 bado yupo nyumbani, utamwambia aondoke akajitafutie?
I think hapo unanizungumzia mimi kwa sababu mimi niko nyumbani na nimepita huo umri.
Bora kwa mtoto wa kike, lakini kwa mtoto wa kiume kidogo ina tafulani.
Na sasa ndio hicho nilichokuwa nakuzungumzia kwamba dunia inabadilika, mitandao ni mingi. Kuna two things. Ukiendelea kumlea mtoto kwenye ukoloni, atatoka nje ndio, kwa sababu usitaki aishi kwako. Atatoka nje. Akitoka nje atakutana na nini?
Mabalaa
Mabalaa. Mabalaa ya sasa hivi yako mangapi huko nje? Kwa hiyo kwa hiyo I think pia wazazi pia inabidi tuwakubaliane na jinsi maisha yanavyoenda.
ni mengi sana. So swala la umri tuweke pembeni, tuangalie tu mazingira ambayo baadaye hata na miaka 30, 40 aendelee kukaa tu nyumbani.
Yes tu. Sasa hapo nakuwa unajua pia ni malezi pia. Ni background ya mtoto umemleaje. Sasa kama mtoto umemlea kwa nini hataki kuondoka?
Hataki kuondoka sasa, ndio yupo ana miaka 40.
Hana kazi au hana nini?
Mbanga hazijakaa.
Mipango haijakaa. Msaidie.
Huna uwezo wa kumsaidia.
Kwa nini unaweza kusaidia wakati ndio umemleta duniani? Na tusaidie.
Okay.
Yeah, kwa I think wazazi inatakiwa watuelewe kwamba mitandao na yani miaka inabadilika, maisha inabadilika. Kwa hiyo pia wajaribu kutubeba na hivi vitu ambavyo vinakuja navyo.
No.
Yeah, kwa sababu vitu vinabadilika sana. Sasa kusema unile kikoloni ni ngumu.
Bana ni changamoto of course. Nishawahi kupiga mtu, I mean nishawahi kufanya interview na mtu akaniambia ana miaka 60 lakini pia bado yupo nyumbani. Analelewa na baba na mama.
Na anaishi maisha ya furaha, right?
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, by the way tumepiga story nyingi sana, kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Hem, toa comment yako pia kuhusiana na hili swala la umri sahihi wa mtu kuondoka nyumbani kuanza kujitafutia, wa kiume miaka mingapi unaona ni sahihi, lakini pia kwa mtoto wa kike miaka mingapi itakuwa nzuri zaidi. By the way, ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera Mtumbadi, Stan Slavista, bwana jina lako ni gumu sana mpaka muda mwingine na Kolomeo linakaba, lakini ni mtu ambaye amehakikisha tunang'aa na tunaonekana vizuri sana kwenye TV yako hii hapa Manara TV. By the way, mimi naitwa Janjis, man of the match, watoto dogo wananiita baba, siku hizi wananiita Venga, taa ya mtaa. Don't go anywhere, Manara TV, stream your world anytime.